Kwa majina naitwa Francis Roman Selasini, nafanya kazi katika asasi inaitwa NAFGEM. NAFGEM ni Network Against Female Genital Mutilation. Tunafanya kazi katika mkoa wa Manyara na Kilimanjaro, na lengo letu hasa ni kutokomeza mila zenye madhara kama ukeketaji na ndoa za utotoni. Tumeandaa warsha hii ambayo inahusu waandishi wa habari na lengo hasa likiwa kuimarisha ule uelewa wao kuhusiana na masuala ya ukatili na hasa ukeketaji, ili waweze kushirikiana na sisi katika kuihakikisha kwamba wanaielimisha jamii, wanaihamasisha na vile vile wanawasaidia wale wahanga wale waathirika wa ukatili wa kijinsia, hasa masuala ya ukeketaji.
Hali ikoje sasa hivi katika matukio kama haya ya ukeketaji?
Ukiangalia takwimu za kitaifa zinatuambia kwamba ukeketaji kwa Tanzania nzima uko karibu 10%. Tunatambua kwamba ni mikoa takriban 10 ambayo ina makabila, baadhi ya makabila ambayo yanakeketa, na ukeketaji ambao uko kwa kiwango cha juu kabisa ni mkoa wa Manyara. Manyara kuna makabila ambayo yanakeketa na tunaambiwa kwamba ukeketaji katika mwaka wa 2015-16 kutokana na takwimu za Tanzania Demographic Health Survey imefikia katika kiwango cha asilimia 58. Hii inashuka, lakini viwango hivyo bado viko juu. Utaona kwamba kuna mikoa mingine kwa mfano kama Dodoma, Singida, navyo viwango viko juu, na pamoja na Arusha, Mara na mikoa mingine ambayo inajionyesha kwenye taarifa hizo za Tanzania Demographic Health Survey. Sisi tangu tuanze mwaka 98 tumekuwa tunajielekeza zaidi kwenye kuelimisha jamii, kuwapa elimu, na tumewapa elimu kwa kupitia njia mbalimbali, kwa mfano kufanya semina kwenye jamii, kufanya kampeni mbalimbali, kwenda shuleni na kuelimisha vijana. Lakini tumekutana na kina mama na kina baba na vijana kwa marika yote na kuwaelimisha kwa njia tofauti tofauti. Lakini pia tumeona kwamba elimu yenyewe haiwezi kumbadilisha mtu. Tunahitaji tubadilishe fikra, na katika kubadilisha fikra tumeweza pia kuwawezesha kina mama kiuchumi, ambapo wanakusanyika na huwa tunawapa elimu ya kuweza kujiendeleza, lakini pia elimu ya kupambana na masuala ya mila zenye madhara. Hali kadhalika tuna vituo salama, ambavyo vituo salama vile wale watoto wa kike ambao wanajisikia hawako salama wanaweza kaja, na sisi kwa kushirikiana na polisi dawati pamoja na maafisa ustawi wa jamii tumeweza kuwahudumia watoto kwa kuwapa ulinzi, lakini pia kwa ajili ya vile vile tumewatafutia elimu. Kwa hiyo wako kwenye shule au vyuo mbalimbali ambapo wakishahitimu tunaweza tukawatumia katika kwenda kuzibadilisha jamii zao, kwa sababu wanazijua mila na desturi za kwao, kwa hiyo wanaweza kafanya kazi nzuri zaidi. Sababu zaidi hasa hasa ni mila na desturi. Hao watu walikuta hivi vitendo vinaendelea, kwa hiyo wamevipokea na wanaendelea kufanya hivyo, lakini wanavilinganisha pia na namna ya kufanya matambiko yao. Kwa hiyo wanajua kwamba bila kukeketwa hutajulikana kama umekuwa mkubwa. Kwa hiyo ni njia moja wapo ya kumtambulisha kwamba huyu amekuwa mkubwa. Lakini pia kuna suala kubwa la umaskini. Umaskini uliokithiri hasa kwa kina mama. Wakina mama wanaitumia ile kwa sababu wanajua ni fursa ambayo inawafanya waolewe, kwa sababu kama hujakeketwa kwenye haya makabila sio rahisi sana kupata mume. Kwa hiyo wanaitumia ile ili waweze kuolewa, na wakiolewa wanaweza wakapata angalau msaada kutoka kwa waume zao. Lakini wako wale magharibi wanaitumia kama njia ya kiuchumi pia. Wakikeketa wanapata hapo hela. Kwa hiyo wanaona hiyo inaweza kutumika katika kuendeleza maisha yao. Lakini pia ni kutokuelewa, ule uelewa bado uko chini, uelewa wa vile viungo vinavyokatwa pamoja na yale madhara ambayo yanawakabili. Pia hiyo ni changamoto iliyopo. Lakini pia ule msukumo rika au msukumo kwenye jamii Inawafanya wale wasichana au mabinti au kina mama wakubali kwamba wale watoto waweze kukeketwa. Hizo ni baadhi tu ya misukumo ambayo inawafanya ukeketaji au mila hizi zenye madhara ziweze kuendelea. Kama NAFGEM tuko Manyara, tunafanya kazi na serikali kwa karibu kabisa. Tumeweza kushirikiana nao katika kufundisha zile kamati za MTAKUWA. Hizi ni kamati za ulinzi katika ngazi ya vijiji, kata na wilaya na mkoa. Kwa hiyo pamoja na kuelimisha jamii ijue madhara ya ukeketaji, hizi kamati pia tunazifundisha na tunashirikiana na polisi dawati, tunakwenda shuleni, tunaelimisha vijana. Kwa hiyo kwa kweli kuna kazi nyingi ambazo tunafanya kule Manyara kuhakikisha angalau watu wanapata ujumbe na zile njia ambazo ziko kwa ajili ya ulinzi wa mtoto zinafanya kazi jinsi inavyopaswa.
Tunapozungumzia ukusanyaji wa taarifa hasa hizi zinazohusiana na mambo ya ukatili, ni swala ambalo linahitaji gharama kubwa sana, na ukiangalia vyombo vyetu vya habari vingi havijaweka sera ya kuwezesha waandishi wao kukusanya nini habari. Wanatamani wadau wengine washiriki kwenye hiyo azma. Sasa namna nzuri ya kuweza kufanya waandishi wa habari wakawajibika ipasavyo, kwanza ni kuwajengea uwezo kama ambavyo tunafanya hivi. Leo tunajenga matamanio ya kuandika habari za ukatili wa kijinsia kwa sababu kwanza tunaufahamu, lakini pia tunaanza kupata ile interest ya mtu mmoja mmoja. Sasa mwandishi mmoja mmoja akijenga uwezo na baadaye akajenga shauku ya kuandika na kufuatilia habari za ukatili, maana yake ni kwamba anaweza wakati mwingine akatafuta mbinu zake zozote za kiandishi kutafuta ile habari, kama ni kushirikisha wadau au kuingia mfukoni yeye mwenyewe. Kumbuka kwamba sisi waandishi wa habari huwa tunaingia mfukoni mara kadhaa ili kukidhi yale matarajio yako ya moyoni, kwa sababu that is your secret ambition, iko moyoni mwako. Na hivyo kama tukiwahusisha sana waandishi wa I mean wamiliki wa vyombo vya habari kukusanya habari, itakuwa ni jambo ambalo litatushinda haraka sana. Kwa hiyo tujenge kwanza mbegu nzuri kabisa ya kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanaipenda hii subject ya nini, hii mada ya ukatili wa kijinsia na mambo mengine yanayohusiana na ukatili, ili hatimaye wao wenyewe binafsi watafute mbinu. Mahali popote penye nia pana njia. Njia tutazipata sisi wenyewe kulingana na jinsi tunavyoendelea.
Yaani kuna kitu tunasahau sana. Tunasema hawa maafisa habari kwenye wilaya na mikoa wawepo kwenye hiyo timu. Hivi afisa habari anapeleka wapi hiyo habari? Hana mahali pa kupeleka. Otherwise mtuambie mnahusisha vyombo vya habari. Lakini afisa habari akienda pale, yeye anaenda kusaini posho yake. Anapeleka kwenye chombo gani? Labda mama hiyo tusaidie uondoke nayo. Viweko vyombo vya habari. Sababu yeye hana mahali pa kupeleka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.